Inafanya kazi kubwa sana katika kuleta maendeleo kupitia shughuli za kiuchumi. Inaleta hali fulani ya kiikolojia katika ardhi ambayo ni sawa, ili ardhi ipate kuhema, ardhi isimame kama inavyotakiwa kusimama, yani kwamba inarekebisha hali ya udongo, mfano kusio kuna mmomonyoko wa udongo. Inasaidia kuleta mvua, inasaidia katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo mti kama mti ni ishara au kiashiria hali ya mazingira ikoje. Ndio maana tunasisitiza sana hata kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza upandaji wa mti.
Umuhimu wa kuwa na mimea ambayo iko hatarini kutoweka kidunia. Msitu huu kwa sasa hivi una ulinzi wa kutosha, unahifadhiwa na unapewa kipaumbele kidunia, ili sasa kuwe na matokeo chanya.
Tumeambiwa kwamba ikiwa kiwango cha joto kitaongezeka kwa 1.5 degree centigrade, ina maana ya kuwa kutakuwa na hatari kubwa katika ulimwengu, manake itazidisha na mafuriko na mambo mengine, na mabadiliko ya tabia nchi yataendelea kuongezeka.
Sisi ni wadau wakubwa sana kwenye sekta ya kupanda miti kwa sababu sisi tunao mkakati mahususi ambao unaenda kwenye kutunza mazingira ya nchi. Kwa mkakati wetu ambao tunao, huwa tunaweka program za kupanda miti kwenye kila mwaka. Ndio maana tumeungana na ubalozi wa Kenya kuja kupanda miti kwenye siku hii ya mazingira Afrika.